Amesema kuwa wizara yake haitalegeza kamba hadi wizi wa mifugo na ujambazi utokomezwe.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akizungumza katika kaunti ya Isiolo amesema kuwa serikali inatia bidii ya kukomesha tishio la wizi wa mifugo na ujambazi nchini.
Na wale ambao wamekuwa katika hii biashara, mimi nataka niwaambie siku za wizi wa ng'ombe, siku za kuua wenzako, siku zenu zimehesabiwa. Hawa maofisa ambao tumeleta hapa hawajakuja hapa kufanya utalii.
Huku nayo yakiendelea, ni faraja kwa wakazi wa kaunti ya Laikipia sasa baada ya serikali ya kaunti hii kuzindua mpango wa uchimbaji wa maji unaolenga kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji ambalo limekuwa likikabili wakazi kwa muda. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akizungumza katika uzinduzi wa mpango huu alisema kuwa wanatafuta kuchimba visima 300 katika kaunti mzima katika muda wa miaka 4 ijayo. Na tukitua katika kaunti ya Embu, karibu familia 30 zinahesabu hasara baada ya moto mkubwa kuteketeza vyumba 14, lakini 7 kati ya hizi ndizo ziliharibiwa na moto. Wakazi waliokuwa na hasira walishutumu wazima moto kwa madai ya kuzembea kwa kazi yao licha ya kituo chao kuwa mita 300 kutoka kwa eneo la mkasa huu.
Tuko na hofu sana sababu wale wamechomekewa hakuna kitu imebaki. Lakini wale wengine na gari ziko hapa tu neighbor na hazina miguu na hazina maji, hata tumeshangaa sana.
Gavana wa Kisii Simba Arati alipongeza mpango wa serikali yake kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la afya la Kibosi kwa wakfu wa kufadhili matibabu ya maradhi ya mshipa wa moyo ambazo dawa zake zinaendelea kugharimu pesa nyingi nchini. Wanjiku Njoroge, Look Up TV.